KyataOnline, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea. Je, wajua kuwa muziki ni tiba? Tiba kwa kutumia muziki ina historia ndefu kama vile utabibu wenyewe. Je, wajua kwamba katika ustaarabu wa Asia ya Kati na Anatolia tiba za aina hii zilitumika? Katika tamaduni za kale za Kirumi, muziki ulionekana kuwa ni chanzo cha kila wema na ulitumika katika kutakasa na kuelimisha roho. Kwa upande wa Waturuki alikuwepo mganga mmoja wa kienyeji aliyefahamika kwa jina la Baksi na alikuwa akitoa tiba kwa kutumia muziki. Katika ulimwengu wa Kituruki na Waislamu, tiba kwa kutumia muziki hasa mahospitalini zilianza kutumika katika karne ya 9. Kadri muda ulivyopita, tiba hizo pia zilizidi kuendelezwa na kubadilika. Katika zama za kati, wakati magonjwa ya akili yalikuwa hayahesabiki kama magonjwa katika mataifa ya Magharibi, huku waliokuwa na magonjwa hayo wakipewa mateso. Ulikuwa ni wakati mgumu kwa watu ambao walikuwa na maradhi ya akili. Waturuki wao waliyakubali magonjwa ya akili kama miongoni mwa wagonjwa na walitoa umuhimu mkubwa katika afya ya akili, walitoa umuhimu mkubwa katika tiba ya magonjwa hayo. IbnSina alitumia tiba ya muziki kutibu magonjwa ya akili kama inavyoripotiwa katika nyaraka za historia. Tiba hiyo aliyotumia IbnSina iliendelea kutumika katika kipindi cha dola ya utawala wa Ottoman. Siku hizi pia muziki ni moja ya njia za tiba zinazotumika. Ni moja ya tiba saidizi zinazotumika katika tiba ya maradhi mbalimbali kama vile sonona, msongo wa mawazo, hasira, mshtuko, kukosa usingizi, kupoteza usikivu, maumivu ya kichwa, shingo, kiuno, kisukari, kichwa ngumu na matatizo mengine ya kujifunza. Vilevile watafiti wanafahamisha kuwa sauti ya muziki huathiri aina ya chakula kinachoagizwa mahotelini. Utafiti huo unaonyesha kuwa sauti ya muziki huathiri aina hiyo ya chakula. Katika utafiti uliofanywa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Florida nchini Marekani, imeonekana kuwa wateja hupendelea kuagiza vyakula kama kachumbari na vile visivyokuwa na mafuta pale muziki wenye sauti ndogo unapopigwa. Na pale muziki wenye sauti kubwa unapopigwa, basi vyakula kama baga na chipsi huagizwa kwa wingi na watu hujipata katika matatizo ya kiafya kwa unene wa kupindukia. Utafiti huo umefanywa katika moja ya mgahawa nchini Uswidi, mgahawa ambao kwa muda wa zaidi ya miaka 5 ulikuwa ukifanya utafiti kuhusu suala hilo. KyataOnline, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.